Akazipiga juu kwa juu. Lakini 200,000 kutoka kwa katibu wa tawi la Kibwegere, shilingi 200,000 kutoka kwenye mradi wa chama, kwamba nipe 200,000 ndugu yangu, niwe na kulinda kulinda, vinginevyo unaondoka. Sisi oye. Tuhuma nyingine, kuchukua mchango wa mchele kilo 20 kwa ajili ya wajumbe wa semina. Katibu ana tuhuma za kilo 20 za mchele alizichukua sehemu kwa ajili ya semina ya wajumbe. Sasa sijui mchele ulifika kwa wajumbe eh? Haya, uliyempa upo, uliotoa kilo za mchele upo hapa?
Yupo.
Karibu, njoo.
Huyo hapa anatoa.
Wewe ndio uliotoa? Haya, kilo 20. Haya, tupe maelezo.
Mbona unajibu kwa unyonge? Unaogopa?
Mimi labda niseme kwamba katibu alifika na kueleza kwamba yeye ana mkutano wa semina kwa ajili ya kulisha, yani hiyo semina kama semina elekezi kwa watendaji. Kwa hiyo nikawa nimechukua mchele huo dukani, nikamwambia basi huu utakwenda kusaidia katika kilo unazozihitaji, basi hizi zitakuwa ndi za kuanzia, zingine utakapopata utaongezea. Unaona, kwa hiyo nikawa
Kwa hiyo wajumbe walikula pilau. Eh?
Kwa maelezo jamani, CCM oye! Nikushukuru sana, nitasema kweli daima fitina kwangu. Mjumbe ametoa kilo 20 za mchele kwa ajili ya semina ya wajumbe, si ndio? Kwa mapenzi makubwa kusaidia chama, katibu kaenda kuwalisha watu biskuti na nini, mchele umeenda wapi? CCM oye! Sasa hata hilo utasema umeonewa. Tuhuma nyingine, katibu huyu alipewa hela 150,000 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya chama. Alipouliza kuhusiana na hiyo fedha, alimtishia aliyemuuliza kwamba wewe unijui mimi ni usalama wa taifa. CCM oye! CCM oye! Tutasema yote. Kwa hiyo 150,000 jumlisha 200,000 jumlisha 300,000 na kwa ngapi? Hizo ndio tunazozijua, si ndio? Zile za kuomba watu wengine kutumia nafasi ya ukatibu hatuzijui, si ndio? Haya, tunataka kusikia majibu ya haya leo kutoka kwa katibu. Hizi ni tuhuma, na mtu anapotuhumiwa anatakiwa afanyaje? Athibitishe tuhuma zake, si ndio? Mimi nikimaliza alafu na nyinyi mtaomba mengine ambayo mnayafahamu. Tuhuma nyingine, kula fedha za mchango, michango ya kodi ya miezi 5 baada ya zoezi la bomoa bomoa, hadi leo mmiliki wa fremu hizo hajalipwa fedha yoyote. Miezi 5, kodi ya miezi kwenye zoezi la bomoa bomoa, si ndio? Jamaa anadai mpaka leo hajafanyaje? Hizo hela apewa nani? Katibu. Mbona mnaogopa? Hizi ni tuhuma. Sawa. Jambo jingine, anayedai yupo?
Yuko wapi?
Yuko wapi anayedai? Haya, njoo hapa tuzungumze.
Ni mwenyekiti wa WT. Wewe ndo unadai? Flame.
Hela za fremu.
Mimi waheshimiwa meza kubwa, mimi najua Chama cha Mapinduzi kilipobomolewa pale Kibamba CCM, nakumbuka nilikuwa natoka mjini nikapita pale, Pale barabarani nikakuta vyombo viko nje. Kwa kuwa mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa jumuiya ya wanawake UWT na nakaa karibu tu pale, na nyumbani kwangu kulikuwa na frame iko wazi. Kwa hiyo nikaongea, kulikuwa Mr. Kagombe nakumbuka, na mwenyekiti wa tawi la Kibamba, nikawaambia vitu visikae nje vya chama. Kwa hiyo vyote vikahamia nyumbani kwangu. Nikaongea na wilaya na katibu wangu wa UWT, nikamuuliza inaruhusika, akaniambia ndio. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kikakaa nyumbani kwangu, ikawa kama ndio ofisi za kata. Nadhani hata mheshimiwa mkiomba ilani wote mlikuja pale nyumbani kwangu. Baada ya hapo tukakaa kikao cha kamati ya siasa nyumbani kwangu. Nikasema sasa inakuwaje? Tukaazimia kwamba kwa muda wa miezi 4 kama 5 hivi waliokaa waanze kunilipa 50,000. Tukasema kamati ya siasa tuanze kutoa kwa ajili ya kulipa ile pango. Alilipa tu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo tukakaa kama tukasema kuliko kulipa hapa miezi 5 imepita na dai 250,000. Tukasema tuhamie Kiluvya ili tusiendelee kudaiwa. Kwa hiyo akapewa mamlaka na mwenyekiti kwamba hizo hela zitafutwe. Tukamwachia katibu. Kwa hiyo kila siku nasema hela za watu ni nani, lakini sijapata. Sasa sijui zimepatikana au hazijapatikana.
Haya, mmesikia? Mmesikia? Lakini kuna tuhuma zingine ambazo ushahidi tayari umeshaonekana. Kuna swala la kutofanya vikao vya kamati ya siasa na sekretarieti kwa mujibu wa kanuni, yani kwa mujibu wa katiba. Kuna changamoto hiyo ya kutofanya hivyo vikao, na hili limejidhihirisha kwenye taarifa iliyokuwa nataka kuisoma, ni kwamba ni taarifa ambayo ameipika yeye, hajakaa na sekretarieti, hajakaa na kamati ya siasa, kaja hapa. Tuhuma nyingine, katibu huyu ni mtemi sana, yaani ukimuuliza kidogo tu za kupakia.
Hiyo salama.
Haujachaguliwa wewe kwa ajili ya kuwashurutisha watu, umechaguliwa kwa ajili ya kuwasikiliza watu, na watu walikuamini wakakuchagua. Sasa leo kama unaanza vitisho na vitisho vingine vya kuwaambia wana Kibamba kwamba wewe usalama wa taifa, sijawahi kukutana na kituko cha aina yake kama hicho. Katibu ni tatizo, mwenyekiti ambaye yeye ndio msimamizi wa chama kwa mujibu wa katiba na mali za chama anakiri kwamba katibu wake ni tatizo. Mwenezi wa kata anakiri kwamba katibu ni tatizo. Kamati ya siasa inakiri kwamba katibu ni tatizo. Sasa niwauliza halmashauri kuu ya kata, katibu ni tatizo si tatizo? Kwa hiyo halmashauri kuu ya kata nayo inakiri kwamba katibu ni tatizo. Ndugu zangu, hili linahitaji diploma, linahitaji degree. Ni mtu ambaye ni shida. Kiongozi huyu akiendelea kuwepo kwenye chama, maana yake ni nini? Ni kutengeneza mpasuko na kukisababishia Chama cha Mapinduzi kiendelee kukosa nafasi za dola, kwa sababu si mwaminifu, si mwadilifu, hana utu, hana usawa, hana uadilifu, yani kila kitu, yani yale malengo, imani, itikadi za Chama cha Mapinduzi yeye anapishana nazo.
Sema baba.
Hatuwezi. Mwenyekiti wa wilaya amesema kwa uchungu, hapa nimefika sehemu yani napasua kichwa. Alafu sisi tutalembaje lembaje sisi tuwapetipeti wakati hatuna diwani hapa, hatuna wala mbunge, tunaanzaje kwa petipeti? Yaani tuwasifia ujinga, mnafanya mambo mabaya, tuseme oh, safi sana, katibu unafanya kazi vizuri, sekretariati vizuri, wakati sivyo. Na changamoto kubwa iliyopo kwamba jimbo la Kibamba hatuna diwani, hatuna mbunge.